Anasema fa fi hadithi Amri ibn Abasa, imekuja katika hadithi ya Amri ibn Abasa, fa innaha, kwani hakika ay ash-shams, hilo jua, tatlu'u hina tatlu'u baina qarnai shaytan, kuchomoza wakati ule linapochomoza baina ya mapembe mawili ya shetani. Ndio sababu ya kukatazwa sisi kuswali katika nyakati hizo. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo hilo jua la sujudiwa na makafiri. Fa inna, na afu ikaendelea mbele hadithi, ukiona hizo nukta nukta zimewekwa maana yake hadithi wameikata wakachukua mahalu shahid. Fa innaha taghrubu, alipokatazwa asiswali wakati jua lazama. Fa innaha taghrubu hina taghrubu baina qarnai shaytan, kwani jua huzama wakati ule ambao linazama baina ya mapembe mawili ya shetani. Wa hina idhin yasjudu laha al-kuffar, na wakati huo linasujudiwa na makafiri. Hadithi ametaja alimamu Muslim rahimahullah nambari 832. Dhahiri eh? Hadha an waqti tulu'i shamsi wa waqti ghurubiha, hili linahusiana na wakati wa kuchomoza kwa jua na wakati wa kuzama kwake. Wa amma an waqti irtifaiha, ama wakati wa kule kuinuka kwake, wa qiyam qa'imu dhahira, na kusimama msimamaji wa dhahira, yani wakati jua linapokuwa limesimama kivuli hakiendi huku wala hakiendi huku. Faqad bayyana sallallahu alayhi wasallam illata an-nahi, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya katazo fil hadithi sabiq nafsihi, katika hadithi iliyotangulia hiyo hiyo. Faqal, akasema kuhusiana na wakati wa katikati ya mchana pale linaposimama jua, fa inna hina idhin tusjaru jahannam, kwani wakati huo ndio wakati ambao jahannam inakolezwa au inachochewa. Na hadithi ametaja Imam Muslim rahimahullah, ndio hiyo hiyo moja. Fala yajuzu salatu at-tatawwu'i fi hadhihi al-awqat, hivyo haitofaa kuswaliwa swala za sunna katika nyakati hizi, illa ma warada ad-dalilu bistithna'ihi, illa kwa zile swala ambazo zimekuja dalili kuzivua katika makatazo. Mfano karakaatai tawaf, kama vile rakaa mbili za tawaf. Ni mnafahamu kwamba anaingia katika msikiti wa Makka, cha kwanza anachoanza nacho aizunguke ile Al-Kaaba, na Al-Kaaba iko katikati ya msikiti pale. Ukiingia tu msikitini, cha kwanza izunguke ile Al-Kaaba al-Musharrafa mizunguko 7, inaitwa tawaf, yani tufu kwenye Al-Kaaba, fanya tawaf. Kwa baada ya tawaf kinachofuata nini? Upate rakaa mbili, na inapendeza uiswali rakaa mbili hizo uziswali katika maqam Ibrahim. Sehemu ile inaitwa maqam Ibrahim, na kuna alama yake pale kwamba hapa ndiyo sehemu ambayo Ibrahim alikuwa akisimama katika kuijenga Al-Kaaba, yeye akisaidiwa na mtoto wake Ismail. Uswali pale pembeni mwa makamu ya Ibrahim, pata rakaa mbili. Sasa anasema liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya bani Abdi Manaf, enyi ukoo wa Abdi Manaf, la tamna'u ahadan, msimzuilie yeyote, tawafa bihadha albayt, aliyekuja katika nyumba hii akatufu, wasalla fihi, na akaswali ndani yake, msimzuilie, ayata sa'atin sha'a, katika wakati wowote atakaotaka huyo mtu, msimzuilie, min lailin au naharin, iwe usiku au mchana. Kwa maana pia imeingia atakapokuja mtu wakati jua limechomoza, msimzuilie, mwacheni aswali. Akiingia mtu kipindi ambacho ni qaimu dhahira, jua limesimama katikati pale, haliendi huku wala haliendi huku kwa dakika kadhaa zile ambazo ni makatazo, lakini kama kaja kwenye mji huu na akaingia katika msikiti huu asizuiliwe. Kwa tutazitoa katika makatazo rakaa mbili za baada ya tawaf. Dhahiri eh? Naam. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi na akasema hadithun hasanun sahih. Kadhalika ametaja al-Imam Ibn Majah na al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak, na amesahihisha al-Hakim na ameafikiwa na hilo katika hilo na al-Imam Adh-Dhahabi, na hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Ibn Majah nambari 1036.
Kwa ni hadithi haina utata juu ya usahihi wake. Wakadha qada'i sunnati al-fajr, vile vile kulipa sunnat al-fajr baada salati al-fajr. Sisi tumeona kwamba haifai kuswali swala ya sunna baada al-fajr. Hapa anatuambia katika zilizotolewa kwenye makatazo sunnat al-fajr au kukidhi, wakadha qada'i sunnat al-fajr baada salati al-fajr, wakadha qada'i sunnat al-fajr baada salati al-fajr, vile vile kuilipa sunna ya alfajiri baada ya swala ya alfajiri. Ni mnafahamu kwamba kabla alfajiri kuna zile rakaa mbili, kuna rakaa mbili za swaliwa kabla alfajr, tumezisoma huko nyuma au tumezitaja kwa mukhtasar, na Mtume akasema rak'atay alfajr khairu min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za sunna ambazo zitaswaliwa kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa mtu amekurupuka usingizini, anasikia ikama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, atakiwa awahi akaswali faradhi, imeshampita sunna ya alfajr. Sasa huyu aliyepitwa na sunna ya baada alfajri aruhusiwa kama ni ada yake kuiswali hiyo sunna baada alfajr, hata kama kuswali baada alfajri kumekatazwa, ila hakujakatazwa kwa ambaye ana ada endelevu ya kuswali sunnat alfajri, zile raka mbili kabla alfajr. Ila siku hiyo ikitokea amepitwa, anaruhusiwa kuja kuziswali zile sunna za raka mbili kabla alfajr baada ya kuswali salatu alfajri msikitini. Wanasema ahlul ilm, yushra'u liman fatathu rak'ata alfajri an yusallihima ba'da salati alfajri mubasharatan. Ni jambo ambalo lipo kisheria, aliyepitwa na salatu alfajr raka mbili za kabla alfajr, aliyepitwa na raka mbili kabla alfajr aziswali baada ya kuswali salatu alfajr pale pale. Salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mubashara, wanasema pale pale mubashara, asimame aswali raka mbili kabla alfajiri zilizompita. Lakini ni nani huyo aliyeruhusiwa haya? Ni yule ambaye ana ada yake hiyo, ana ada endelevu kwamba mimi raka mbili asinipite. Huyu ndiye ambaye anaruhusiwa kuswali baada alfajiri, au akitaka aswali baada tulu'i shams, alipe kadha hizo raka mbili za kabla alfajr, asubiri aje azilipe ikiwa amepitwa na wakati wake, asubiri aje azilipe baada ya jua kuchomoza. Na ushahidi ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man lam yusalli rak'atay al-fajr falyusallihima ba'dama tatlu'u ash-shams, ambaye hakuswali raka mbili kabla al-fajri basi na azilipe rakaa mbili hizo baada ya jua kuchomoza. Hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi na ameisahihisha al-Imam al-Hakim na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban, na ameisahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika Sahihu Tirmidhi mjalladi wa kwanza ukurasa wa 133. Na hili jambo sio wajib kwamba lazima uswali baada ya jua kuchomoza, bali ni mustahabu. Kwa nini tumesema ni mustahabu sio lazima? Kwa kuwa imekuja hadithi ya sahaba anaitwa Qais bin Qahdi radhiyallahu anhu kwamba aliswali huyu Qais na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam salata subhi, na hakuwa ameswali raka mbili kabla alfajiri. Falamma sallama Rasulullah, alipotoa salamu Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, sallama ma'ahu, huyu sahaba anaitwa Qais ibn Qahdi, Qaf ha dal, Qahdi. Huyu sahaba Qais bin Qahdi na yeye akatoa salamu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma, baada ya kutoa salamu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, qama, sahaba akasimama yule, faraka rak'atay al-fajr, akaswali raka mbili zile sunna kabla al-fajr. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanzuru ilayhi falam yunkir dhalika alayhi, Ilhali mtume wa Allah anamtazama wala hakumkataza. Kwa hiyo kumtazama kwake bila ya kumkataza ni dalili kwamba lile alilolifanya yule sahaba pia ni sawa, mbali na yale yaliyokuja katika hadith kwamba aliyepitwa na salatul fajri basi azilipe hizo baada ya jua kuchomoza. Kwa hiyo waweza ukaswali baada ya jua kuchomoza kama alivyoelekeza Mtume sallam, lakini kadhalika waweza ukaswali pale pale baada ya salatul fajri kama alivyofanya yule sahaba Qais bin Qahdi mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, kadhalika Ibn Hibban, na amesahihisha Sheikh Ahmad Shakir katika taaliki yake kwenye Sunan Tirmidhi. Pia amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Sunan Tirmidhi mjilid wa kwanza ukurasa 133. Tumeelewana hapo? Wa qada'i sunnati adh-dhuhri ba'da al-'asri, pia yafaa kulipa sunna ya adhuhuri baada al-'asri, kwamba ada yako wewe unadumu na zile sunanur rawatib, sunan ar-rawatib, raka mbili kabla al-fajr, mbili hizo, raka nne kabla dhuhur, sita, raka mbili baada dhuhur, nane, raka mbili baada al-maghrib, 10, raka mbili baada al-isha, 12. Hizi ni sunanur rawatib. Kwa hiyo yule ambaye ana ada endelevu kwamba kila baada ya dhuhuri anapata rakaa zake mbili, siku hiyo akawa ameshughulishwa, amebanwa, hakupata wasaa, lakini ni ada yake haachi, basi hata baada ya asri aweza akaziswali zile rakaa mbili alizokuwa akiziswali baada dhuhuri. Mahalu shahidi hapa, tumeruhusiwa kuswali baada ya asri, na kuna hadithi tumeisoma, hakuna swala baada ya asri mpaka jua lizame, isipokuwa kwa mazingira kama haya yatakapokuwa yamemtokea mtu. Ya alikuwa akiswali sunna zake baada dhuhuri, akabanika siku hiyo hakuiswali mpaka akaja kailipa baada ya asri. Ushahidi wa hili hadith ya Kuraibu ambaye ni maula wa Abdullah ibn Abbas, kwamba Abdullah ibn Abbas pamoja na Abdurrahman bin Azhar pamoja na Al-Miswar bin Makhrama, hawa watatu walimtuma Kuraibu aende kwa Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuraibu huyu habari zake ni mashuhuri. Kuraibu na habari ya mwezi mwandamo uliotokea Shamu, mara nyingi husikiwa habari zake inapofikia karibia na mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Kuraibu ametumwa na mabwana hawa watatu kuenda kwa mama Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia iqra alaiha salam, msalimie au mpe salamu zetu kutoka kwa sisi sote, wasalha anir rak'ataini ba'da salati al-asr, kisha muulize Aisha baada ya kumsalimia kwamba sisi tumsalimia, muulize kuhusiana na rakaa mbili zinazoswaliwa baada al-asri. Waqul, na ukifika Kuraibu mwambie Aisha, inna ukhbirna annaki tusallinahuma, sisi tumepashwa habari kwamba eti wewe twasikia waziswali. Waqad balaghana anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam naha anhuma, na tumefikiwa sisi na hadithi au habari kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikataza kuswaliwa swala baada ya asri. Qala Ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas akaongezea kusema, wa kuntu adribu ma'a Umar ibn al-Khattab an-nasa alaiha, wa kuntu adribu ay ana, na mimi nilikuwa pamoja na Umar tukiwapiga watu juu yake, msiswali swala baada ya asr. Sasa vipi hii hali tunayoisikia? Qala Kuraibu, anasema Kuraibu, fadakhaltu alaiha wa ballaghtuha ma arsaluni bih, Nikaingia nyumbani kwake nikampasha habari yale walionituma kwayo. Akasema Aisha, sal Umma Salama, kwa jambo hilo nenda kamuulize Ummu Salama. Yani Ummu Salama ana habari katika hilo. Fakharajtu ilayhim fa akhbartuhum biqawliha, nikarudi kwa wale mabwana, nimeenda kwa Aisha, Aisha amenirudisha kwa Ummu Salama. Mnasemaje? Wakanirudisha niende kwa Ummu Salama kwa yale yale walionituma nayo kwa Aisha. Kwa maana akaenda kumuuliza Ummu Salama. Faqalat Ummu Salama, Ummu Salama akasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanha anhuma, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza swala baada salatu al-asr, kuswaliwa raka mbili sijui sunna baada al-asr. Nilimsikia Mtume akikataza jambo hilo. Thumma ra'aytuhu yusallihima, kisha nikamuona anaziswali. Ama hina sallahuma fa innahu salla al-asra, ama kile kipindi alichoziswali hizo raka mbili baada al-asri, kwanza alianza kuswali salatu al-asri. Thumma dakhala wa indi niswatun min bani Haram min al-ansar, kisha akaingia nyumbani kwangu, kaswali msikitini al-asri, kisha akaingia nyumbani kwa Ummu Salama. Asema nilikuwa na wageni wangu wanawake katika ukoo wa Bani Haram katika maansar. Fasallahuma, akaziswali nyumbani rakaa mbili baada al-asr. Fa arsaltu ilayhi al-jariya, nikamtumia kijibinti, binti kikamuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqult, nikamwambia yule binti, kumi bijambi, nenda akasimame pembezoni mwa Mtume, ima kulia au kushoto. Faquli lah, mwambie, taqulu Ummu Salama, mkeo Ummu Salama asema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inni asma'uka tanha an hataini rak'ataini, mimi nilikuwa nikikusikia ukizikataza hizi rakaa mbili hizi baada al-asri. Wa araka tusallihima, mbona na kuona waziswali. Fa in ashara biyadihi fastaakhiri anhu, akiashiria kwa mkono wake basi achana naye, usimsumbue, atakuwa bado yuko ndani ya swala. Qalat fafa'alat aljariya, jariya akafanya lile aliloelekezwa na Ummu Salama, na Mtume akatoa ishara ya mkono kwamba niko katika swala. Yule binti akarudi zake nyuma. Falamma nsaraf, alipomaliza na akatoa salam, qala, akasema Mtume kumwambia Ummu Salama sallallahu alayhi wasallam wa radhiyallahu anha, ya binta Abi Umayya, ewe binti wa babake Umayya, mkewe Ummu Salama ni binti wa Abu Umayya, ewe binti wa Abu Umayya. Abu Umayya jina lake wanasema anaitwa Suhail au anaitwa Hudhaifa al-Makhzumi, wametofautiana ahlul ilm, ni Hudhaifa au ni Suhail. Ewe binti wa Abu Umayya, sa'alti 'ani ar-rak'atayn ba'da al-'asri, unaulizia rakaa mbili ba'da al-'asri. Innahu atani nasun min Abdul Qais, mimi nilijiliwa na watu katika ukoo wa Abdul Qais, bil islami min qaumihim, kwa lengo la kuwasilimisha jamaa zao. Fashaghaluni, wakanishughulisha, anir rak'atayn allatayn ba'da adh-dhuhri, wakanishughulisha kiasi nimeshindwa kuziswali zile rakaa mbili ninazoziswali baada adh-dhuhri. Fahuma hatan, hivyo zile mbili za baada dhuhuri ndizo hizi nimezilipa hapa. Hadithi ametaja Bukhari na Muslim, amezilipa baada al-asr. Kwa hiyo ni dalili kwamba baada al-asri hakuna swala baada al-asri ila zile zilizovuliwa. Miongoni mwa ambazo zimevuliwa hizi hapa, raka mbili baada adhuhuri ambayo umeshughulishwa hukupata wasaa mpaka ukaswali al-asri, basi utazilipa baada al-asri. طيب، ولا سيما إذا جمع الظهر مع العصر أو إذا جمع الظهر مع العصر، hasa hasa ikiwa huyo mtu amekusanya baina ya dhuhuri na alasiri.
Akakusanya, akaswali kwa kuzikusanya dhuhuri na alasir. Msafiri, sio lazima awe msafiri, kuna mwingine sio msafiri lakini amezikusanya. Mfano siku za mvua, siku za mvua tukusanya swala sisi, adhuhuri tuikusanya na al-asr, alafu al-asr hatuji msikitini. Lakini pia haya yatakiwa ilmu itangulie, sababu kuna sehemu mtakusanya, mwingine anaona hapana, shehe njoo swali kabisa la asiri hapa. Swali swalini tu bwana. Hataki kuswali. Nini kwake bado ni kigegezi katika nafsi. Sijawahi kuona mambo haya. Anaweza akatoka pia akaulize, hivi jamaa dhehebu gani hao? Dhehebu gani hao? Hapa mbona ni masuni? Sunni hawa. Da. Wafanya jambo jipya kabisa. Sio jipya, jipya katika maarifa yake. Kwa hiyo tuweze tukakusanya al-dhuhur wal asr, baada pale tukapiga baadia zetu zile za baada ya dhuhur. Au mgonjwa aliyeruhusiwa kukusanya baina ya dhuhur na al-asr, mgonjwa ambaye anataabika, anasumbuka, kumchukulishe udhu kadha, anapata tabu, huyo anaruhusiwa kuzikusanya hizi swala kwa mazingira waliyoyataja wanawazuoni. Aichelewesha dhuhuri mpaka mwisho wa wakati wake, aiswali, kisha ukitoka wakati ule wa dhuhuri pale pale umeingia wa alasiri, ana kimswala, ana swala la asr. Kwa kama ana ada ya baadia baada dhuhuri, ataiswali wakati wa baada al-asr. Wakadhalika fi'li dhawati al-asbab min as-salawat, lakini kadhalika yafaa kuswali katika nyakati hizi za makatazo zile swala wanazoziita wanawazuoni dhawatul asbab. Nakumbuka tulisoma huko nyuma kuna an-nawafilul mutlaqa na kuna an-nawafil al-muqayyada. Kuna swala zina sababu maalum. Kwa swala zenye sababu hata kama itaswaliwa katika wakati miongoni mwa nyakati hizi za makatazo yafaa. Dhawatul asbab, swala zenye sababu maalum. Kasalati aljinaza, kama vile swala ya kumswalia mayit, tutaiswali hii hata kama ni wakati baada al-asr. Wa tahiyati almasjid, na maamkizi ya msikiti. Umeingia msikitini lakini wakati ulipoingia jua limesimama katikati ya utosi, qaimu dhahira. Sawa, tunakwambia usikae mpaka uswali. Sasa angalia wakati huu usiruhusiwi kuswali, ndiyo, lakini hii swala unaoiswali ina sababu. Hapo huwezi kukaa mpaka uswali raka mbili, kwa ushahidi wa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, anapoingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka aswali raka mbili. Usijijie tu msikitini ukajikalia kalia tu. Hapo sio maskani hapo. Kwa maskani hakuna raka mbili, hapo ni msikitini, watakiwa upashughulishe kwa raka mbili ndo ukae. Umesikia pesa? Naam. Kwa hiyo hii swala ya raka mbili ina sababu maalum. Au mtu kachukua udhu, ukichukua udhu kuna sunna alwudu. Sunna alwudu inasaliwa kabla ya maji kukauka. Sasa umechukua udhu, wakati ulipochukua udhu ndio jua la chomoza. Hatukwambii kwamba subiri mpaka lirefuke kwa makadirio ya urefu wa mkuki, mpaka ukipita wakati huo maji yameshakukauka, sababu kuna sunna inaswaliwa pale pale kama sunna ya baada ya wudu. Kwa hiyo ukichukua udhu ukiingia msikitini, piga rakaa zako, hata kama ni katika nyakati za makatazo, kwa kuwa hiyo swala ni swala yenye sababu, inaswaliwa kwa sababu yake itakapopatikana. Wa salati al-kusuf, na swala ya kupatwa kwa jua, hata kama litapatwa wakati wa makatazo tutaswali, kwa kuwa ni swala ina sababu yake, yaswaliwa inapopatikana ile sababu yake, hata kama ni katika nyakati za makatazo. Wakadhalika qada'i al-fara'id al-fa'ita fi hadhihi al-awqat, wakadhalika qada'i al-fara'id al-fa'ita, tunatia jari kwa kuwa karak'atai at-tawaf. Wakadhalika qada'i al-fara'id al-fa'ita, kadhalika kukidhi kulipa swala za faradhi zilizompita mtu yafaa kuzilipa fi hadhihi al-awqat, Katika nyakati hizi za makatazo. Umepitwa na alfajr, ulilala siku hiyo usingizi ukawa mrefu, ukaja ukashtuka, ni kipindi ambacho jua liko katikati ya utosi, kipindi ambacho limesimama kidogo lile jua kabla ya kuanza kumili kuelekea upande wa magharibi, ndio umeshtuka pale, na wakati huu ndio wakati wa makatazo. Lakini kwa kuwa ni swala ya faradhi imekupita na umezinduka pale, waruhusiwa kuiswali hata kama ni katika nyakati za makatazo. Kadhalika mfano umepitwa na al-asri katika wakati wake, umekuja kuzindukana jua laelekea kuzama, utakwambia swali faradhi. Kwa nini? Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kuenea kwa yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man nama an salatin, yeyote atakayelala akapitwa na swala kwa sababu ya kulala, au nasiyaha, au akaisahau hiyo swala, hakulala, yuko hadhir, lakini kashughulishwa mpaka kasahau, falyusalliha, na aiswali hiyo swala aliyoisahau au aliyopitwa nayo wakati wa kulala, idha dhakaraha, pale tu atakapokumbuka. Jamani, Allahu akbar, sija swala ya dhuhuri, pale pale ulipokumbuka swali ile swala, ala alfawr, wanasema ahlul ilmi, pale ulipozindukana pale pale, yani usijishughulishe na mambo mengine haram, kwamba sija swala ya dhuhuri ndio umezinduka wakati huo, alafu utakauseme kwamba kuna nyanya nitakazozichukua nizipeleke kule gengeni, alafu ni mama kaniagizia sijui ndizi pale, ngazichukue kule, ngetoka kule, pale pale. Walianna alfaraidha dainun, na kwa kuwa swala za faradhi zikikupita ni deni, wajibul ada, hivyo kama ni deni ni lazima ulipe, kwa kuwa katika madeni deni la Allah liko juu zaidi ya madeni mengine. Dainullahi ahqqu an yuqda, kama ilivyokuja katika hadithi, deni la Allah lina haki zaidi kulipwa kuliko madeni mengine. Fatuadda mata dhakaraha al-insan, hivyo zitaswaliwa hizi swala zilizompita mtu za faradhi, mata dhakaraha al-insan, pale tu mtu atakapokuwa amezikumbuka. Wabillahi tawfiq walhamdulillah. Tumemaliza albabu alkhamis, mlango ambao uko mbele yetu, albabu sadis, mlango wa sita unaohusiana na kusujudu sajdatu sahwi na sajdatu tilawa na sajdatu shukri na mengineyo. Adhin. Naam, ambaye anaswali katika haya tuliyosoma faliyatafadhal. Ambaye hajaelewa sehemu, ambaye ana istifsar, ambaye ana mushkila, kuna swali huko?
Anauliza, ikiwa kabla hujalala umeswali witri na ukaja ukaamka usiku, vipi unaweza kuswali tena rakaa mbili?
Swali zuri, japokuwa haliendani na darasa letu, lakini katika lengo la kufahamishana ni kwamba lina khilafu hili jambo mbele ahlul ilmi, baina ya waliosema kama umesha swali witri basi hakuna swala nyingine baada ya witri, kwa ushahidi wa ile hadith, ij'alu akhir salatikum bil-layli witra, akhir salatikum bil-layli witra, jalieni swala zenu za mwisho kabisa za usiku witri ndio swala ya mwisho. Kwa baadhi wakafunga kabisa pale. Baadhi ya ahlul ilm wakasema unao uwezo wa kuswali rakaa nyingine, lakini ile witri ivunje. Utaivunja vipi ile witri? Wakasema utaswali rakaa moja. Kwa rakaa moja na rakaa moja ile ya witri zitakuwa tayari ni ash-shaf'u, idadi ya ash-shaf'u, sio idadi ya al-witr. Baada ya pale utaendelea na swala zako, utaendelea nazo, utaendelea nazo, kisha utaswali witri kufunga swala zako za usiku. Na hili likaonekana na baadhi ya ahlul ilm kwamba halipo, kuna jambo hili kwamba raka moja hii imeungana na raka ile ambayo ulishalala huko, shalala huko, umeunguruma, umekoroma, alafu kwamba hii iungane na ile, wakasema hai jambo ile halipo, ni jitihada tu ya ahlul ilm. Lakini kauli rajih kwamba unayo fursa, yani ile witri yako iko vile vile, amka swali raka zako mbili, fanya mambo yako mengine.
Naam. Naam, Abu Sulaim anauliza tofauti ya malipo baina ya kilemba na kofia. Vyote kavaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kavaa kilemba, Mtume kavaa kofia, kama alivyotaja Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad, katika mavazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja masala hayo, al-qalansuwa, kofia. Kwa hiyo hiki kavaa, kile kavaa. No. Ufahamu baada ya alfajiri mpaka jua lichomoze, linaposimama jua katika qaimu dhahira, katikati ya mchana, na baada ya asri mpaka jua lizame. Hizi ndo nyakati. Lakini baadhi ya ahlul ilmi kama vile al-Allama al-Albani rahimahullah, kama sijasahau, kwenye Ahkamul Janaiz ameleta athar, sahaba akaletewa jeneza alisalie, ilikuwa kama sijasahau ni baada ya asri, sahaba akalisubirisha ile jeneza mpaka jua lilipozama. Na baadhi ya wanazuoni wanaonelea kwamba hizi swala ni katika swala dhawatul asbab, kwa hiyo muda wowote sababu yake itakapopatikana basi watu waswalie. Kwa hiyo katika hili kuna khilaf za wajhatu nadhar, mwelekeo wa kimtazamo mbele ya ahlul ilm. Umeelewa vizuri? Wako wanaonelea kwamba muda wowote likija jeneza tulisalie, kwa kuwa muda wako umefika na swala ina sababu maalumu, tusalie. Lakini wengine wanaonelea kwamba nyakati za makatazo kwa mujibu wa uwazi wa hadithi ya huyu sahaba, kwamba Mtume katukataza katika nyakati hizo tusiswali wala tusiwazike maiti zetu, basi kadhalika imeingia swala ya kumswalia mayit. Kwa hiyo jambo lina khilaf kwa ahlul ilm. Maswali ya Zoom yamekwisha? Yamekwisha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.